Huzunisha kule kaunti ya Kiambu ni kuwa familia moja kutoka Ridgeways, kaunti hiyo ya Kiambu, imejawa na majonzi kutokana na mauaji ya kijana wao mchanga. Inadaiwa kuwa kijana huyo alidungwa visu hadi kifo na majambazi wakijaribu kumnyang'anya simu yake ya rununu.
Keegan Githua alipokuwa akitembea kwa barabara hii, hakujua kuwa itakuwa mara yake ya mwisho, kwani hapa ndipo majambazi walimvamia wakitaka awape simu yake ya rununu. Na alipokataa, wakamdunga visu na kutokomea wakitumia pikipiki waliokuwa nayo wasionekane tena.
My name is Lucy Githua. I'm the mother of this young boy we have lost, Keegan Benson Githua. Okay, he was walking on a path that he has walked many, many, many times. Okay? And somebody from nowhere, the boda boda people, killed him. Killed him. The man who did not hurt a fly. It is so unfair. And I feel something must be done. Because at the end of the day, our children are not safe. We have lived in this area for a long time. This is home. Where do we go? So I am very upset. I appeal to all the authorities that are concerned. You need to do something. My Keegan did not go down for nothing.
Keegan alikimbizwa hospitalini na msamaria mwema na kupatikana ashafariki pindi alipofika hospitalini. Familia yake imesikitia kifo chake kwani alikuwa na umri mdogo wa miaka 24 na ni juzi tu alianza kazi baada ya kuhitimu chuo kikuu cha Strathmore.
I'm Keegan's auntie, and really this is a big loss. It's very devastating to the family. Basically, I'm at loss for words.
Na wakipanga kuwa na kumbukumbu ya Keegan Jumapili hii na mazishi Jumatano ijayo nyumbani kwa Murang'a, wameitaka serikali ichukue hatua, wakisema kuwa kero hili la wezi wanaotumia bodaboda limekithiri sana katika eneo hilo.
I'm really coming to you out there for a plea because there has been a series of boda boda thugging that is happening across our nation. I'm not here to speak so much about Keegan in as much as he's my cousin, but I'm here to appeal to any government office, county government, national government, policy makers.
Priska Njeri, LookUp TV.